Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Ni weekend tunaianza vizuri kabisa leo ikiwa ni siku ya Ijumaa ya Januari 17 mwaka 2020. Ni matumaini yangu mzima na umeamka vizuri popote pale ulipo. Nakukaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kama inavyokuwa kila asubuhi, huwa tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Jina langu ni Janet Mesomapya, karibu sana sana. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo baadhi ya habari tutakazozipata kwenye gazeti hili ni daa yatahadharishwa mvua kubwa, lakini pia serikali kushughulikia vikwazo vya biashara mipakani. Ni habari njema hiyo kwa wafanyabiashara. Lakini pia serikali yakaribisha wadau kutoa maoni muswada wa wazee. Pia ni nyingine hiyo kubwa ambayo imetoka kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa michezo na burudani, Simba yarejesha uongozi wa point 8 baada ya kuinyuka Mbao FC. Ni kubwa hiyo ya michezo. Lakini pia Samatta kutimkia Aston Villa Uingereza, na Yanga yajutia kupoteza nafasi za mabao baada ya kichapo cha bao 3-0. Pia nyingine hiyo imetoka kwenye ukurasa wa nyuma wa michezo wa gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa HabariLeo, mvua ya saa 7 yaitikisa Dar, lakini pia watakaofungiwa laini hili linawahusu nini hilo jambo unaweza ukasoma kwenye gazeti hili. Polisi wamchomoa Meya Dar kikaoni, na neema zazidi kumshukia Yohana. Huyu ni mwanafunzi aliyefanya vizuri kwenye mtihani wa kidato cha 4 huko Simiyu. Lakini pia kwenye mchezo na burudani kubwa ni Simba haikamatiki yaipasua Mbao FC, ni ukurasa wa nyuma wa HabariLeo huu. Eymael awacharukia wachezaji Yanga. Lakini pia Kilimanjaro yaja na shindano la uchoraji, na nyingine ya michezo ni Azam FC yatuma salamu Yanga. Pia ni nyingine hiyo ambayo imepewa uzito kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi pamoja na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tuendelea kukuhabarisha juu ya habari mbalimbali, matukio mbalimbali ya ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24. Cha kufanya wewe ni kusubscribe na kukaa karibu na channel hiyo, lakini pia usiache kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo na kurasa zetu za mitandao ya kijamii ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.